Issue ni perceived value ya soda inauzwa wapi. Sasa na wewe ni the same. Unapojitofautisha, moja ya faida yake ni kwamba kitu kile kile ambacho wengine wanapata hela kidogo, wewe utapata hela nyingi. Kozi yangu ya kwanza kabisa kufundisha, nilifundisha bure. Ilikuwa ni kozi ya miezi 3. Sio kama kuna mtu yote yupo hapa alifanyaga ile kozi. Nilifundisha kozi for 3 months kwa WhatsApp. Bure kabisa. Ya pili nikafundisha kwa miezi 2 na watu walilipa shilingi 5,000 kwa miezi 2 na bado walikuwa wanalalamika. Nikapunguza, nikawa napunguza muda naongeza pesa. Nikarudi mwezi mmoja nikawatoza watu shilingi 10,000. Nikajiona nimesogea kweli kweli. Lakini leo sichaji tena hizo amount. Inawezekana material ni yale yale yanakuwa improved kidogo kulingana na updated knowledge, lakini kilichoongezeka ni nini? I've set myself apart. So nilipojitofautisha na ninachokiofa na chenyewe kinakuwa kimejitofautisha. Siku moja nilikuwa namsikia Mohamed Dewji anahojiwa na Salama kwenye kipindi chake. Akamwambia, hebu naomba utuambie siri za utajiri. Mohamed Dewji akasema, kwanza focus. Kaelezea elezea pale. Ya pili, hard work. Kaelezea anapoamka mapema asubuhi na nini. Ya tatu, ability to take risk. Comment pale zaidi ya 1000 ziko pale chini. Haya ni madini. Hivi jamani, hizo point, nyinyi hamzijui hizo point? Kuna mtu azijui hizo point? Tunazijua. Sasa issue ni nini? Ni nani aliyeziongea? Uzito wa kitu sio kitu chenyewe. Uzito wa kitu ni anayekishika na anayekiongea, ndio uzito wa kitu. Kwa unapojitofautisha unaongeza weight katika vitu unavyofanya. Kwa watu they take it seriously. Wanaona kabisa hiki ni kitu ambacho kinaweza kikaleta matokeo. Na hapa ndio ile kanuni ya Pareto Principle, 80-20 rule. 80% ya unachokipata kwenye maisha yako kinatokana na 20% ya unachokifanya. Vital few and trivial many. Kazi yako ni kutafuta vitu vinaitwa the most valuable task kwenye maisha yako. Vitu gani ambavyo tangu unaamka mpaka unakwenda kulala vinaweza vikakuongezea thamani kwenye maisha yako. Na mfano mmoja nilisoma wakati fulani kwenye kitabu, engineer, kampuni moja ambayo ilikuwa imenunua mashine, mashine yake ikaharibika na kwa wameinvest a lot of millions dollars. Ilivyoharibika wakajaribu kutafuta mafundi kwa muda mrefu ikashindikana. Mtu mmoja akatoa wazo akasema kuna mzee mmoja technician wa siku nyingi sana. Huyu ana experience, tunaweza tukamuita akaja akatusaidia. Akasema huyu ni mzee, hii ni technology mpya, ataweza wapi? Akasema huyu jamaa ana experience, why can't we try? Tujaribu tu. Baadaye wakamcontact yule mzee alikuwa kwenye mji mwingine. Bwana, kuna 1 2 3 4 5. Alikuwa staafu, ni mtu mzima sana. Akasema hamna shida, nitakuja. Akawapa masharti wamlipie ndege business class pale, akapanda akaja. Amekuja siku ya kwanza akamwambia naomba mnionyeshe hiyo mashine iko wapi. Wakamuonyesha, akasema kesho tutaanza kazi. Asubuhi kesho yenyewe kachelewa kuamka, akaamka saa 3. Mzee ana haraka, amemaliza, amekunywa chai, amevaa vizuri, ametoka pale, akamwambia tuende kwenye mashine. Akaenda, akazunguka. Sasa unajua mafundi wameshazoea unaingia chini ya mashine nini. Yeye wala weka mikono yake mfukoni, akazunguka pale kama nusu saa, akamwambia nirudishe hotelini nikapumzike. Watu wakasema hapa tumeliwa. Huyu mzee hamna kitu, lakini kwa sababu alituambia siku 3, kwa hiyo tumwachie tu hizo siku 3 zake. Siku ya pili tena wakampeleka, akazunguka zunguka, akapita huku na huku, anachungulia chungulia hivi, akarudi akaenda kulala. Siku ya tatu alivyoenda akazunguka, akaangalia, baadaye akasema leteni ngazi, na kijana mmoja akamletea. Alipofika akamweka ngazi hapa. Mbona yule ile valve pale? Hebu nenda kaweke pale marker pen nyekundu pale. Akaweka alama. Akarudi akamwambia ile management, naomba mkabadilishe ile valve pale. Akamwambia sawa. Alipoondoka wakacheka sana. Akasema jamaa anajiona genius. Yaani tumeleta mafundi hapa, yani hata hajafanya chochote kutuambia tu. Wakamlipia hela yake ya kurudi huko, akarudi zake. Wakaacha tu mashine ifanye kazi. Baada ya muda wakasema jamani, kwani tunapoteza nini? Valve shilingi ngapi? Ni less than $2. Kwani tusinunue tu tuijaribishe? Wakaenda wakanunua valve wakaweka. Walipoweka kuwasha mashine ikawaka. Na yule akawa anawapigia simu, bana vipi? Akamwambia simu imewaka bana. Sasa bana tunaomba bili yako tupatie bili. Na hapa ndio somo nataka nikufundishe.
Tupe bili yako tujue tunatudai shilingi ngapi. Aliwawekea kwa dola, lakini kwa nini kwa shilingi iwe rahisi nielewe vizuri. Akawaandikia invoice, anawadai milioni 100. Sasa wakashangaa, milioni 100? Milioni 100 kufanya nini? Kuzunguka zunguka tu huku, kurudi kulala. Milioni 100 kuchora hiyo nani, kuchora hicho kuonyesha tu hapo, sema hatuwezi kukulipa hii milioni 100. Tunaomba utupe breakdown. Tuambie hizi milioni 100 tunalipa nini na kwa nini tukulipe. Akawatengeneza invoice. Akamwambia hivi, milioni 1 unanilipa kwa sababu ya kuweka ile alama pale juu. Milioni 99 unanilipa kujua alama uweke wapi. Kwa issue sio kuweka alama, kwa sababu kuweka alama na marker pen kila mtu anajua. Issue uweke alama wapi. Sasa na wewe kwenye maisha yako, issue sio tu kuamka asubuhi. Kuna watu wanasema wanauliza, unaamka saa ngapi? Sio kuamka saa ngapi, ukiamka unafanya nini? Kwa hiyo unaweza ukawa unaamka saa 10, lakini unafanya nini saa 10? Unapiga tu mwaya. Unapishia jamani, amkeni, amkeni kumekucha, unachuma hapo unaenda kulala. Hapo unapishia kama ndo utafanikiwa. Haufanikiwi kwa sababu unaamka kuliko watu wengine. Jogoo naye anaamkaga mapema sana, lakini mwisho anachinjwa. Kwa hiyo sio unaamka mapema, issue unaamka kufanya nini? Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kujua vitu vinaitwa the most valuable task of the day. Unaamka asubuhi unasema mimi hivi ndio vitu vyangu vya msingi, 20% ya mambo ninayoyafanya ni yapi? Nikiweza kuyafanya haya yatanipa matokeo 80%. Kama unanielewa, hebu jipigie makofi. Sasa kuna strategy nne unaweza kuzitumia unapoamua kufanya kitu chochote duniani. Four strategies. Na hizi zitakutengeneza wewe kuwa mtu wa namna fulani kutegemea na aina ya strategy ambayo unaitumia. Strategy namba 1 ambayo watu wanaitumia ni kufanya vitu vidogo katika namna ndogo. Doing small things in small ways. Unafanya vitu vidogo katika namna ndogo. Wako watu ambao ndio wanachofanya. Anafanya vitu vidogo lakini anafanya pia katika namna ndogo. Ukifanya hivyo wewe utakuwa ni ordinary person. Utakuwa mtu wa kawaida. Ndio sasa mimi nataka kuanza biashara nguo. Utafanya nini? Naenda sokoni Kariakoo na posti, natuma kwenye magrupu. Hapo unafanya kitu kidogo na kwa njia ambayo ni ndogo. Utabakia kuwa mtu wa kawaida. Aina ya pili au strategy ya pili ya kufanya vitu ni kwamba unafanya vitu vidogo katika namna kubwa. You do small things in a greater way. Ndio maana Martin Luther aliye kusema hivi, if I cannot do great things, I can do small things in a greater way. Kama siwezi kufanya vitu vikubwa, naweza kufanya vitu vidogo katika namna kubwa. Ndio unaona sasa kila mtu anauza karanga kwa kupiga zile hela ta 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 ta. Zikaja hapa kitu kinaitwa Diamond karanga. Humu ndani inawezekana kila mtu alikula. Sasa ile amefanya kitu kidogo katika namna kubwa. Ni karanga zile zile, lakini amezifanya katika namna kubwa. Amezitengenezea ukubwa. Kwa hiyo issue sio lazima ufanye kitu kipya. Unaweza ukafanya kitu kile kile kwa namna ya tofauti. You can do the same thing in a different way. So na wewe pia unapotaka kujitofautisha unajiuliza, na inawezekana kila mtu anafanya, lakini mimi nawezaje kukifanya hichi kitu kwa namna ambayo ni kubwa tofauti na watu ambao wataiona? Kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa noticeable. Ile ya kwanza unakuwa ordinary, hii ya pili inakufanya unakuwa noticed. Watu wanasema, sasa kila mtu anauza juice, lakini huyu kwa kweli hii juice lazima nikaonje, sio kawaida. Juice gani inapigiwa makelele hivi? Kila mtu anauza miogo. Miogo jamani, sisi tumekula sana tukiwa wadogo wadogo, lakini leo kuna watu wanauza miogo hapa mjini, yani inaonekana kama vile ni biashara fulani, na watu wanatoka huko majumbani kwao tu tukale miogo. Au mje kuona? Ni miogo ya kawaida tu, lakini wanafanya kwa namna ambayo ni nini? Tofauti. Kwa hata kama unauza pilipili. Mimi siku moja nilikuwa nimesafiri nilikuwa Nigeria. Sasa tumepanda kwenye cab na yule dereva ananiendesha. Tukawa tunapiga piga story. Akaanza kuniuliza, do you like pepper? Sasa nikasikia simuelewi. Unajua na accent yao fulani. Sasa pepper, mara kwanza nikasikia kama sema pepper. Nikamuuliza, what do you mean? You don't like pepper?
The pepper. So yes, pepper. Akaanza kunieleza ndio nikamuelewa sasa. Akasema nikamwambia no, sio mtumiaji sana. Nikamwambia okay, I'm an exporter of pepper international. Yaani yeye anasafirisha pilipili kimataifa. Dereva ananiendesha kwenye car. Nikamuuliza which country have you exported before? Akaanza kunitajia, nimepeleka si Gambia, nimepeleka wapi? Akasema in your country there's no pepper. Nikamwambia ipo. Akasema when you come back I'll give you sample. Yaani anipe sample ya pilipili nitoke nayo Nigeria nilete huko. What am I trying to say is doing a common thing in a great way. Hakuna kitu ambacho ni cha kawaida kikikaa kwa mtu ambaye sio wa kawaida. Everything is common until uncommon person touches it. Chochote ni cha kawaida mpaka pale mtu asiye wa kawaida atakapokishika. Ndio maana wote akiona cha kawaida, akikishika yeye, kila mtu anakimbilia, anakiona sio cha kawaida. So you can do small things in a great way. Namba tatu, you can do great things in a small way. Unafanya vitu vikubwa lakini katika namna ndogo. Ya kwanza unafanya vitu vidogo katika namna ndogo, unakuwa ordinary. Ya pili unafanya vitu vidogo katika namna kubwa, unakuwa noticeable. Ya tatu unafanya vitu vikubwa sana lakini katika namna ndogo sana, unakuwa mediocre. Yaani wewe unakuwa a big fish in a small pond. Ndio kwetu mimi ndio msomi. Msomi gani? Umesha form 6. Ni sawa kwenu wewe ndio msomi, lakini tukikupeleka duniani wewe sio msomi. Katika watu wenye hela uko wetu mimi nimo. Sawa, lakini tukikupeleka mtaa wa pili hauhesabiki katika watu wenye hela. You are a big fish in a small pond. Kwa unakuwa ni mediocre, unakuwa ni mtu ambaye unasifiwa na watu, lakini in actual sense you are not big. Nilikuwa naangalia experiment moja waliwahi kuifanya kwa shark. Walikuwa wamemweka kwenye hizi aquarium hizi. Samaki, unajua samaki wanaweka kwenye vile vyombo vya kuwafuga. Walipomfuga yule shark aliweza kufikia inchi 8 tu. Ndio ukuaji wake kwa stop pale. Inchi 8. Ambayo inchi 8 ni kama useme ni sentimita kama hapa 20 pengine. Kama sentimita 20, inchi 8. Alafu the same fish wakaichukua wakaenda kumtumbukiza kwenye mto, wakamwekea kitu cha kumtrack. Walivyomtafuta baada ya the same time na yule mwingine, huyo akawa amekuwa kwa sentimita 244, mara 12 zaidi ya yule ambaye aliwekwa kwenye kadude kadogo. Ndio maana some of you kinachowadumaza sio kwamba una uwezo mkubwa, ila uko sehemu ndogo ambapo uwezo wako hauwezi kuonekana. Unafanya kitu kikubwa katika namna ndogo. Again, ndio maana ukienda kwenye michezo kuna wachezaji wanaanza kushine baada ya kwenda timu kubwa, wakati timu walipotokea walikuwa wanaonekana ni ordinary players. Kwa nini? They were doing great things in a small team. For you to shine, lazima uchange hiyo narrative. Namba 4, unaweza ukafanya great things in a great way. Unafanya vitu vikubwa kwa namna kubwa. Hapa ndo unakuwa greatness ndio inatokea kwenye maisha yako. Na wewe maadamu uko hapa leo, unatakiwa uwe na desire na ufanye decision kwenye maisha yako. I will do great things in a great way. Hebu mgeukie jirani yako hapo, mwambie hayo maneno. Mwambie I will do great things in a great way.
I will do great things.
Nitafanya mambo makubwa kwa namna kubwa.
Nitafanya mambo makubwa kwa namna kubwa.
Lazima ufanye vitu ambavyo vitashtua. Yaani ukiona Januari mpaka Disemba hakuna mtu ambaye ameshangaa kwamba bwana unataka kufanya hicho kitu au unafanya hicho, hakuna mtu aliyeshangaa. Unajua unafanya mambo madogo sana. Fanya vitu ambavyo kwanza wewe mwenyewe ndio ushangae, useme huyu ni mimi au ni mtu mwingine. Wakati niko huko nyuma sana, kama ilivyo mtu mwingine yote, timu yangu moja hapo ilikuwa kununua gari. Sasa nikaa sina hela. Nikasema jamani, sina hela ya kununua gari, hata kuulizia bei. Yaani ujasiri wa kuulizia bei ni ushindi. Nikatoka nikaenda, kulikuwa kuna showroom moja pale. Nikaenda pale. Kavaa vizuri. Naenda nikamkuta jamaa amekaa pale, nikamuuliza una gari kitu? Akaniambia yapo, anauza, kaanza kuuliza ulizia pale hii inauza shilingi ngapi? Nikamsumbua kweli. Hii shilingi ngapi? Akanipigia sema ah, okay.
Nikamwambia hili naweza nikaliwasha kidogo. By that time nilikuwa sijui kuendesha pia. Nikamwambia naweza nikaliwasha? Nikamwambia eh. Nikamwambia lakini lisitembee, yaani nataka tu kusikia mgurumo wakati nimepaki. Maana anaweza kupokea gia tayari. Akaniambia no problem. Nikapanda kwenye Range Rover. Kaingia, kawasha. Kasema kana nguruma vizuri. Nguruma vizuri. Kaambia zima, kazima. Afu kama akaambia umelipenda, nikamwambia nimelipenda sana. Nikamwambia sasa hii hamna installment? Sasa unaweza ukaja ukaweka kidogo, baadaye ukaendelea kulipa nini. Nikasema sasa nitarudi. Sikumdanganya kwa sababu sikumwambia nitarudi lini, lakini nilimwambia nitafanya nini? Nitarudi. Nikamwambia nitarudi, lakini siku moja moja ushtue umaskini na wenyewe useme huyu jamaa naye bwana. Sio umaskini unakuzoea mpaka unaona wewe ni ndugu yako. Ushtue. Vaa vizuri, nenda siku moja pale Serena. Go and feel how it feels to be there. Kwa siku moja pale nilikwenda, tukawa tuna kikao na mtu fulani, tumekaa hivi. Ghafla akaja one of the big business person, akakaa pale pembeni yetu. Biashara kubwa, billionaire, akakaa akaja pale. Ghafla akaja kiongozi mwingine wa kisiasa mkubwa sana, akakaa pembeni pale. Hatujakaa vizuri, akaja director mmoja wa benki kubwa hapa nchini, managing director, akaja akakaa pale pembeni. Sasa unaona? Yaani unajua ukiwa pale hata kusalimia basi. Habari za leo? Na usalimia wajue kabisa kwamba wewe pale ni mgeni. So jamani wewe sasa hivi wanajua huyu hapa amevamia. My point is, do great things in a great way. Hebu jipigie makofi kama umenielewa. Sasa sehemu yangu ya mwisho, vitu vitatu unavyohitaji kujitofautisha. Ukivifanyia kazi hivi vitatu nitakavyokufundisha leo, kwa kumaanisha, kwa kufanya kama ni vita ya kufa na kupona. I just give you short time. Lazima vitakutofautisha. Dunia iko guided na law of cause and effect, kanuni ya kichocheo na matokeo. Chochote unachokiona, umesikiza panel hapa, watu wameongea, umevutiwa. Umesikiza speakers wameongea, umevutiwa, nasema na mimi natamani kwenye area yangu labda nifanye hivi. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Mtu mmoja alisema hivi, only fools wait for a good luck. Wapumbavu pekee ndio ambao wanasubiri bahati njema iwafikie. Ndio maana wanasema bahati au good luck is when opportunity meets preparation. Ni pale ambapo maandalizi yamekutana na fursa. Hapo ndio tunaita bahati njema, kwa sababu kama una maandalizi, hata fursa ikija hauwezi kuitumia kwa sababu hujajiandaa. Hivi ninavyokutajia hapa ni vitu ambavyo unaweza ukavifanyia kazi vikakusaidia kuanza safari yako ya kujitofautisha. Namba 1, hakikisha unapata ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ujuzi wa kimkakati, sio tu ujuzi, ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ni ujuzi gani ambao leo sina, nikiwa nao utanisogeza hatua? Usikusanye vyeti, kusanya ujuzi, kwa sababu vyeti havifanyi kazi, ujuzi ndio unafanya kazi. Sijui kama unafahamu, sasa hivi duniani watu wameshaanza kuachana na habari ya vyeti. Ndio maana leo hata makampuni hapa Tanzania yatafuta. Mimi nawajua vijana ambao hawajaenda shule kwa maana ya kusomea labda whatever, maybe IT au sio ICT, lakini wame learn by themselves as mobile app developers, na leo wameajiriwa na makampuni makubwa. Mmoja namfahamu anafanya kazi ya kampuni ya Ulaya, yeye yuko hapa Tanzania, hajamaliza chuo, lakini ame learn strategic skill. Kwa huku tunakokwenda, kama nilivyosema, mabadiliko ni makubwa sana kiwango ambacho usipojifunza hizo skill, you'll be out of the market. World Economic Research, World Economic Forum wamesema kwamba watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani, watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani kabla ya mwaka 2027 Lazima watafute ujuzi mpya wa kusurvive, la sivyo hawataweza kuishi. Watu 6 kati ya 10. Hii ni research zimefanyika. Maanake wewe usipotafuta ujuzi wa kimkakati, you have got no guarantee kwamba kesho utafanikiwa. Lakini wameonyesha kwamba watu 44% ya ujuzi ambao watu wanao sasa hivi duniani utakuwa irrelevant ifika mwaka 2027. 44% ya ujuzi utakuwa irrelevant. Kwa wewe kama huja upgrade, haujitafuti, haujiongezi, maana yake utakuwa irrelevant very soon. Na naamini uko hapa kwa sababu unatamani kupata maarifa. Sasa hapa hata tungekaa siku nzima haikutoshi kupata maarifa yote unayohitaji. Unahitaji kila siku uendelee kujifunza, uendelee kujifunza. Sasa kuna aina tatu za skills ambazo unazihitaji au groups tatu za skills ambazo unahitaji kuwekeza. Nakupa hii ukaweke mkakati wako vizuri, ili Mwenyezi Mungu akitujalia tukaja hapa Januari tukute tayari umeshapiga hatua kwenye haya maeneo. Group la kwanza la skill inaitwa personal skills. Ujuzi kuhusiana na wewe. Ujuzi kuhusiana na wewe. Na ujuzi kuhusiana na wewe ina maana ni ujuzi wa kujitambua. Hapa wanasoma kwenye ile Exclusive Mentorship Program, module ya kwanza tunajifunza packaging yourself for success. Na swali la kwanza tunaulizana, mimi ni nani? Haujaja duniani kuzurura. If you don't know who you are, nobody will know you in this world. Lazima ujijue. Kwa hiyo najibu swali, who am I? Swali la pili najibu, where am I going? Ninaenda wapi? Ni swali la direction. Nataka kufika mpaka wapi? Nataka kuwa nani mbele ya safari? Where are you going? Swali la tatu, how do I get there? Nafikaje kunakokwenda? Nafikaje kunakokwenda? Swali la nne, with whom am I going? Naenda na nani? Au nahitaji watu wa namna gani ili nifanikiwe kwenye hicho ninachotaka? Hii tunaita personal skills, lazima uwe nazo. Kwa sababu speaker alipokuwa anasema timiza malengo, alichokuwa anakipata pale ni personal skills. Maana yake ilikuwa inakuja how not to give up when you fail. Siku moja niliandika kwenye Instagram, sio kama kuna mtu atakuwa anakumbuka. Niliandika biashara 12 ambazo nimewahi kufanya na nikafail. Kufeli kabisa. Niziandika. Na tangu nimeandika mpaka sasa nimeshafeli nyingine nyingi. Inabidi niandike, nafikiri niandike list nyingine mpya. Kwa sababu watu wakikuangalia wanafikiri pengine labda you have never failed in life. It's not true. I've failed many times. Lakini ninaweza kuguarantee kila nilipo fail ilikuwa ni advantage kwa kitu kipi ambacho naweza kufanya baadaye. Kwa personal skills. Number 2, group namba 2, unahitaji technical skills. Ujuzi wa kile unachokifanya, how. Ujuzi wa kile unachokifanya. Ujuzi wa kwanza ni wewe, ujuzi wa pili kile unachokifanya. Sasa ujuzi wa kile unachokifanya ndio inakupa kitu kinaitwa unique value that you can produce. Unatengeneza thamani ya kipekee namna gani? As of now unafahamu kwamba money flows in the direction of value. Fedha inafuata mkondo wenye thamani. Kwa anaye produce thamani kubwa, fedha itafanya nini? Itamfuata. Ndio maana we don't chase money, we attract money. So jifunze kwenye eneo lako, kwenye field yako, uwe nguli, uwe guru. Mtu ambaye hajui eneo lake unakuta na meza meza maneno. Unasemaje? No, no, no. I meant I work together. Hamna, ongea vizuri tusikie neno tujue haujui. Technical skills. Uwe bora kwenye eneo lako. Kiwango ambacho watu ukifanya kitu, ukisema kitu, Anasema huyu ni expert kwenye eneo lake. Namba tatu, unahitaji people management skill. People management skill. Na hapa naomba nikupe vitu vitatu unatakiwa vitafute kwenye people management skill. Number one, how to get the best out of people. Unapataje vitu vizuri walivyonavyo watu? Naomba unisikilize kwa makini sana. Haimaanishi ukiwa karibu na mtu mwenye vitu vizuri unavyovihitaji utavipata kwa sababu uko karibu naye. No way. Ndio maana wako watoto waliozaliwa kwenye familia za kibilionea wakashindwa kuendeleza ubilionea. Proximity does not guarantee transfer of knowledge. Lazima uwe ni mkakati kwamba hiki ndicho nataka nijifunze kutoka kwa huyu mtu. Na unapojifunza, unajifunza anachokisema, unajifunza kwa kuobserve anachokifanya. From my experience, mafunzo mengi mazuri yenye faida kwenye maisha yako yanatokana na unacho observe zaidi. Kwa hiyo jifunze, niko karibu na mkurugenzi, niko karibu na mfanyabiashara, ana kitu kizuri, naweza kukipataje? Hiyo ni knowledge na understanding unatakiwa kuwa nayo. Usiishie tu kupiga picha. Ya, mimi niko karibu na fulani, unaona picha, unaona mkono, selfie. Okay, ukishamaliza selfie na kusaidia nini? Unaenda kuiuza. Learn. Kila mtu unakutana naye, jifunze nawezaje kupata best out of this person. Kama hujui, my friend, utakuwa associated na watu wakubwa sana, lakini utabakia kuwa mtu mdogo. Naelewa power of association, kwamba ukitaka kuwa mkubwa, badilisha circle yako, kaa na watu wakubwa, lakini haitokei tu kama kuambukizana joto. No way. Kwa sababu hata wewe ukienda ukakaa karibu na wazungu, huyu mweupe. Mimi nimekaa miaka 15 Ulaya, nilikuwa nakaa na wazungu sawa, mbona mweusi kama sisi? So no, there's something has to be done. Namba mbili, how to keep important people. You have to learn. Unawatunzaje watu wa muhimu? Na nitazungumza in a short while, kwa sababu watu wengi hawana shida ya kupata watu wa muhimu, ila hawawezi kutunza watu wa muhimu. Wewe nikikuuliza hapa kwenye maisha yako sasa hivi, tangu mwaka huu umeanza, kuna watu wengi wa muhimu umekutana nao. Miaka 5 iliyopita inawezekana umekutana kila mtu uliokuwa unamhitaji kwenye maisha yako, lakini kila unapompata baadaye unampoteza. Unaanza kuhangaika kutafuta mtu mpya ambaye anafanana na yule ambaye ulimpoteza mwanzo. It is a skill to keep great people in your life. Namba tatu, how to position yourself for success. Unajiwekaje katika mazingira ya kufanikiwa? Na huko nimezungumza sana kwenye kitabu cha Success Codes kwamba kujiposition. Ndio maana kwenye ile exclusive mentorship tunasema module ya inakusaidia kujipackage for success. Unajua ukiwa unaenda kukimbia nje mazoezi, kuna nguo tunatarajia utakuwa umevaa, si ndio? Huwezi ukatoka na moka mrefu na nini unasema naenda kufanya marathon, utakuwa na wewe ujielewe. Ukiwa unaenda beach, tukiona nguo unasema huyu yuko beach. Ukija hapa tunaona ulivyovaa. Success is the same. There's a way you package yourself for success. Usipojipackage vizuri unakuwa suspect everywhere. Wewe vaa ovyo ovyo tu alafu unaenda labda vaa tu shabi shabi, yani umevaa makubazi yako yameishaisha na nini ma t-shirt chap chap. Ukienda tu pale Serena Hotel au Kilimanjaro Kempinski, yani kuna jicho utaona walinzi wanaanza kukuangalia. Utaona kila mtu kama alikuwa na simu mezani anachukua simu anaweka mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyoonekana haifanani na eneo ulilopo. Sasa wewe unataka mafanikio, maana lazima ujifunze how do you position yourself for success. Na nitagusia kwenye pointi yangu ya pili. So kati ya skills za muhimu unazozihitaji 10 ambazo zimetajwa na World Economic Forum, nitakutajia 5 ambazo mimi nafikiri ni muhimu uzipate mapema sana. One ni analytical skill, uwezo wa kuchambua mambo, uwezo wa kufanya comparison, kulinganisha hiki na hiki, kuchambua tofauti ya huyu na huyu. Namba 2, uwezo wa kusolve matatizo, problem solving skills. Siku hizi moja ya tragedy kubwa iliyoko vijana, mbona unakuta wamesoma, unampa kazi, yaani unakuwa kama huna faida kuwa naye, kwa sababu kila akikwama anakurudia wewe. Sasa hapa nimekwama, tufanyeje? Sasa wewe ndio nimekuleta hicho kichwa ili unisaidie mimi. Sasa kama kila kitu nasolve mimi, wewe faida yako ni nini?
Problem solving skill imepungua sana sasa hivi.